Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ripoti ya Profesa Assad imeonyesha vitu vya ajabu sana, naweza kusema ripoti ya Profesa Assad imeonyesha madudu ambayo ni mabaya. Ripoti ya Profesa Assad imeonyesha vitu ambavyo havikubaliki. Mathalani unaweza ukaona ripoti ya Profesa Assad inaonyesha TBS, taasisi ambayo imeaminiwa kwa mambo ya viwango na ubora kuhakikisha Watanzania wanakaa na afya nzuri, tunakula vitu vizuri, lakini yenyewe ndio imeongoza kuhakikisha nataka ituumize, kuhakikisha inatufanyia vibaya na tufe kabisa. Sasa hiki ni kitu kibaya ambacho kimegundulika katika ripoti ya Profesa Assad. Imeonyesha wameruhusu bidhaa zilizoisha muda wake kutumika ziingie tena mtaani. Kwa hiyo hii inachoonyesha ni kwamba amekuja mtu ana bidhaa yake, ametengeneza kiwanda, bidhaa imechoka, imeisha, haina ubora, lakini ametoa chachambe, yani katoa viela, katoa rushwa, yani maana yake. Kwa hiyo yule afisa anaipitisha kwa sababu ya maslahi yake yeye binafsi, lakini anaenda kuua Watanzania milioni. Kwa hiyo hii ni kitu kibaya, lakini tumekigundua sasa hivi kwa nani hapo. Lakini hawakuishia hapo, wameruhusu bidhaa ambazo hazina viwango na kibaya zaidi wameruhusu iende ikatumike nje ya nchi, na kule vilirudi, lakini wakavirudisha tena. Kwa hiyo inaonekana pale nani watu wa viwango wa TBS ni kwamba kuna wizi, kuna ubadhirifu wa fedha, kuna kutokuwa na weledi, kitu ambacho ni kibaya. Ninachotaka kukisema hapa, Mheshimiwa Rais Magufuli alishatangaza kupambana na mafisadi, kupambana na wezi ni vita. Mimi naongezea, hii ni vita kama tulivyoenda kumtoa Nduli Idi Amini. Kwa hiyo Watanzania wote tuungane kwenda kupambana katika hii vita. Hali imekuwa ni ngumu, ni ngumu mno. Lakini Profesa Assad anaonyesha katika ripoti yake upande wa utaratibu wa mikataba na manunuzi au fati utaratibu, mambo ya procurement hayafanyiki, ushindani wa kuwashindanisha watenda haupo wala ufanyiki. Lakini kinachoonekana hapo ni kwamba katika mashirika yote 138 yamekuta mapungufu hayo yakiendelea. Hapa maana yake ni kwamba yule kiongozi anampa rafiki yake tenda, anamwita. Kwa hiyo wana skip ule utaratibu na hawaogopi, wanafanya hivi, hawajali serikali ya awamu ya tano pamoja na ukali wote. Kwa hiyo hapa inaonekana tunataka tuingie kwenye vita kwenda kuwachomoa hawa watu, kwa sababu inaonekana sasa yani wamekubuu, wamekomaa, wamekuwa kama ruba, wanang'ang'ania, ni kwamba lazima waibe. Lakini chuo kikuu kishiriki cha elimu cha Mkwawa nacho kimefanya vitu vya ajabu pale. Kulikuwa kuna ujenzi wa kantini ambayo huo ulikuwa ni ujenzi ambao ujenzi wa ukumbi mkubwa ambao ulionekana imeajiriwa kampuni ya kutengeneza inaitwa MM Engineering ikishirikiana na Katsi International Engineering, ambapo kulikuwa kuna makubaliano ya gharama ya bilioni ya ujenzi wa bilioni 3.62, lakini baadaye yaliongezeka mpaka kufika bilioni 9.10, lakini mpaka na makubaliano kabisa alikuwa uishe 2011 Septemba 2011, lakini mpaka inafika Mei 10 2018 ilikuwa bado ujenzi haujakamilika. Kwa hiyo inaonekana hela zimeongezwa na mambo yanaendelea, lakini bado kunaonekana kuna fraudi, kuna wizi unafanyika mle ndani, na ni wizi tu. Watu wameamua kuwa wanaamua kuiba, hawaogopi, hawajali chochote, hawaogopi serikali ya awamu ya tano. Wamesema sisi tunakuiba tu. Kwa hiyo Profesa Assad amejaribu kutuonyesha inavyokuwa, lakini kuna shirika la usafirishaji linaitwa DART la jijini Dar es Salaam ambalo linasafirisha wananchi wa Dar es Salaam, lakini ni Watanzania wote, kwa sababu Tanzania, Dar es Salaam ndio Tanzania na Tanzania ndio Dar es Salaam. Wengi wanafika pale kutafuta kufanya biashara na mambo mengine, kuingia katika mji mkuu wa kibiashara Tanzania. Wanateseka, kumekuwa na changamoto tumeziona, watu wanakosa usafiri, hali imekuwa mbaya. Profesa Assad amegundua kwamba gari zilitakiwa zinunuliwe yale mabasi 305, na huo ndio ulikuwa utaratibu na ndio fedha zilikuwa zimetolewa kwa mujibu wa Assad, lakini akanunuliwa mabasi 165, ndio yale tunayaona hapa mjini yanazunguka. Kwa hiyo hapa kunaonekana mabasi 140 hayajulikani yako wapi. Kwa hiyo watu hawaogopi, yani wanaiba tu, yani ni vita kusema kweli. Mimi naungana na Mheshimiwa Rais kwamba hii ni vita kwenda kuwachomoa wale wameng'ang'ania kama ruba na waogopi kitu chochote, yani wanapiga kama vile hawasikii chochote na hawajui kama ile kitu ni kibaya, na walizoea hivyo na wameingia na tabia hiyo kwa miongo kadhaa. Na hii nasema lazima tufike sehemu tuone Mheshimiwa Rais aliangalia kwa mapana yake na waende TAKUKURU wakawachomoe. Mheshimiwa Rais asiogope, tutamuunga mkono na tuko nyuma yake vijana wote, na asiogope. Wengine huku tuko kuna vyeti viko masandukuni, hatuna kazi tu, akatuweke kule, tuko wako vijana wengi, tupo wazalendo, tunataka tukaijenge nchi yetu.
Sio kuendekeza hawa wezi wachache. Lakini vile vile kilichokuja kuonekana ni kwamba imeonekana benki katika benki sita zinazomilikiwa na serikali, hizi benki zimeonekana nne zinafanya vitu ambavyo havieleweki, zimetembea kwa madeni kipindi chote cha miaka 3. Lakini kumekuwa, Assad amejaribu kuelezea kuna mikopo ambayo inaitwa chefu chefu, yani wanakopeshana hela ambazo hawajui watalipaje. Nafikiri ni wale vigogo na wale viongozi wenyewe wao wanagawana zile fedha za benki, kitu ambacho kimekuwa ni kibaya. Lakini kumetokea kuna ruzuku za pembejeo ambazo zilitakiwa wapelekewa wakulima wa pamba katika kuinua kilimo cha pamba ambacho kilikufa ukilinganisha na enzi za Mwalimu. Lakini imechoonekana zile ruzuku za pembejeo ambazo zilikuwa bilioni 19.9 za mwaka 2017 2015 hazijafika kwa wahusika, kwa sababu Assad anaulizia hata angalie saini za mikabaziano kwamba zilifika pembejeo wa viuatilifu walipata, hakuna. Anaangalia hapa kuna ripoti yoyote, dokumenti, hakuna. Kwa hiyo hizi bilioni 19.9 ina maana zote zilipigwa na wezi, wameamua kuzichukua, waogopi na hawajali chochote. Hawa ni wezi ambao wameamua kula pesa za walipa kodi maskini. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni kitu kibaya, lakini kibaya zaidi Assad anaendelea kusema katika wilaya zingine wanauziwa kwa fedha. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba hali imekuwa mbaya, lakini katika mashirika ya umma vile vile vifaa, mali za umma hazina usimamizi wowote. Yani amekuta hakuna rejista. Yani kama kuna gari halitambuliki, lakini kuna nyumba, kuna vifaa vya maofisini na vitu vingine, labda kuna mifugo, yote haitambuliki. Yani wanajigaia, wanafanya wanavyotaka na hawataki kufuata miongozo, yani hawaogopi chochote. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikiseme ni kwamba hali imekuwa mbaya na imekuwa mbaya mno. Mathalani utakuta katika bonde hifadhi ya bonde la Ngorongoro, wenyewe walifanya vikao 20, hii mambo ya posho wamefanya vikao 20 na wamefanya semina 6, lakini wametumia bilioni 1 milioni 102 na ushee. Yani watu wameamua kufanya matumizi, yani wafanyakazi na wamekuwa kama watalii pale katika nani, yani nao wanakula maisha na sio kwenda kufanya kazi kama wategemea mishahara. Kwa hiyo tunaona hii hali, ninachotaka nikiseme kwamba hali ni mbaya, hii ni vita na ni vita kubwa, ni vita kubwa. Kwa hiyo Profesa Assad amefanya kazi nzuri, amefanya kazi kubwa sana. Ni lazima kwa kweli Watanzania wote tumuunge mkono, na nataka kusema mgogoro wa Profesa Assad ni kwamba ufike sehemu tuseme sasa imetosha. Mwalimu Nyerere alisema kuna wakati inabidi tujisahihishe. Profesa Assad mimi naona hana tatizo lolote. Ili swala la lugha, na Tanzania lugha ya Kiswahili inakuwa dunia nzima. Sasa tunatia aibu, lugha inatanuka, sisi tunataka tuiminye. Kwa hiyo tuanze kutambua matumizi ya lugha inaweza ikatanuka. Profesa Assad hafanani na Tundu Lissu ambaye alikuwa nje anatukana nchi, anatukana viongozi, na simfananishi Assad kama alikuwa na maana hiyo. Aliongea maneno ya kitaalamu ambayo yanaweza yakajadilika, yakaeleweka. Kwa hiyo mimi naungana na Assad kusema hivi vita. Lakini la pili, namwambia Mheshimiwa Rais asiogope, vijana tuko nyuma yake, Watanzania wote, tukiacha itikadi za vyama na kitu chochote, wote tunaungana naye katika vita ya kupambana na hawa wezi, hawa mafisadi. Tuhakikishe hii vita anashinda, na tunajua tutashinda kama vile tulivyoshinda vita ya Uganda. Baada ya kusema haya, Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa kupokea ripoti ya Assad ambayo ina signature yake. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.